Pendwa, karibuni sali kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu Padre Roch Mkoba. Nawapa pole sana familia yetu na ndugu zetu, tunapeana pole kwa ajili ya msiba wa mpendwa wetu, baba yetu na kaka yetu. Poleni sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu na jamaa wapenzi, sisi wanadamu tuna siku mbili muhimu hapa duniani. Kuzaliwa kwetu kunafurahisha jamaa zetu na watu wote. Kufa kunaleta sikitiko na kilio cha jamaa. Lakini ingawa tunalia na kuwa na sikitiko, kifo ni njia pekee na ya lazima kumrudia yule aliyetuumba. Na waombeni jamaa na ndugu mlio hapa, muwe na imani na matumaini makubwa. Jamaa yetu mpendwa Padre Rochus Conrad Mkoba ameiaga dunia, akaitwa na Mungu, hivyo tumuombee. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini nakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu. Sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kwako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Tuombe. E Baba mwenye rehema nyingi, tunaiweka roho ya ndugu yetu Padre Rochus Conrad Mkoba mikononi mwako. Tunayo matumaini ya kwamba yeye atafufuliwa na Kristo siku ya mwisho, kama wote waliokufa katika Kristo. Basi Bwana, uyasikilize maombi yetu kwa huruma yako. Umfungulie mtumishi wako Padre Rochus Conrad Mkoba milango ya paradiso. Nasi tuliobaki nyuma tutulizane kwa maneno ya imani hadi tukutane sote katika Kristo, tupate kukaa nawe pamoja na huyu ndugu yetu Padre Rochus Conrad Mkoba.
Tuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Kwa huruma ya Mungu, roho ya marehemu Padre Rochus Conrad Mkoba na roho za waamini marehemu wote zipumzike kwa amani.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 17 hadi ya 27. Yesu alipofika alimkuta Lazaro amelala kaburini tangu siku 4. Mji Betania uko karibu na Yerusalemu, kadiri ya kilomita 3 hivi. Wayahudi wengi walikuwa wamefika kwa Martha pamoja na Maria kuwapa pole kwa sababu ya ndugu yao. Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki. Maria akaendelea kukaa nyumbani. Martha akamwambia Yesu, "Bwana, kama ungalikuwepo, kaka yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa Mungu atakupa yoyote utakayemwomba." Yesu akamwambia, "Kaka yako atafufuka." Martha akajibu, "Najua atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho." Yesu akamwambia, "Mimi ni ufufuo na uzima. Anisadikie mimi atakuwa mzima hata baada ya kufa, na kila aliye mzima na kunisadiki hata kufa milele. Je, wasadiki hayo?" Naye akajibu, "Ndiyo Bwana, nasadiki ya kuwa wewe u Kristo, mwana wa Mungu mwenye kufika duniani hapa." Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Waheshimiwa mapadri na waheshimiwa sana ndugu wa familia Padre Mkoba na ninyi nyote mlio hapa, tunaendelea kutafakari fumbo la kifo kwa mwanadamu, lakini tafakari yetu iwe ya matumaini makubwa na huzuni yetu iwe ya matumaini makubwa. Martha na Maria walikuwa ni dada ambao walipendana na walipendana na kaka yao Lazaro. Yesu anaenda kuwafariji. Faraja pekee sasa hivi, kesho na kuendelea, tumuelekee Kristo. Macho yetu, mioyo yetu ielekee kwa Kristo aliye tumaini letu, aliyeshinda mauti. Ya utume wa mpendwa wetu Mheshimiwa Padre Rochus Mkoba, Mungu aliyomjalia kwa daraja takatifu ya upadre, akahudumu kwa nguvu, kwa vipaji vyake vyote kwa miaka 33. Tunayo sababu ya kumwambia Mwenyezi Mungu anajua kwa makusudio kamili ya maisha yake, na hata sasa amependa kumuita kwake. Tuna ushuhuda mwingi wa mapadre waliodumu kwenye utume mwezi au mwaka au miezi michache, wakaitwa na Mwenyezi, kila mmoja kwa kadiri ilivyompendeza Mwenyezi Mungu. Tuyapokee makusudio ya Mungu, tuipokee hii ndiyo ya Mungu isiyokuwa na rufaa. Laiti kifo ingekuwa na rufaa, basi tungekata rufaa. Tumwambie Mungu, turudishie padri wetu, tunahitaji aendelee kulihudumia kanisa, tunamhitaji aendelee kuwahudumia watu. Lakini Mwenyezi ana makusudio kamili, kwa nini amemchukua kwa wakati huo. Tuzidi kumshukuru Mungu kwa alikuwa zawadi kwa familia yetu ya nyumbani, kwa zawadi kwa jamii, kwa zawadi kwa kanisa. Tuseme tu kwamba Bwana, takalo lifanyike duniani kama mbinguni, kama ambavyo Kristo mwenyewe anatufundisha, mna pekee ametufundisha hivyo katika Jumapili ya leo, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Bado tulikuwa tunamhitaji, lakini Bwana amekuwa na haja naye. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Zangu wapendwa, Yesu alisema mimi ni ufufuo na uzima. Anisadikie mimi atakuwa mzima hata baada ya kufa, na kila aliye na uzima na kunisadiki hata kufa milele. Basi kwa matumaini tumuombee ndugu yetu Padre Rochus Mkoba ili Bwana Yesu amjalie uzima wa milele. Tuitikie, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Umkaribishe ndugu yetu Padre Rochus Mkoba katika kundi la watakatifu mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwatulize ndugu zetu waliofiwa, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Waongoze wanakamati ya mazishi wasimamie maziko haya kwa taratibu na roho ya Kikristo, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Udumishe wema na hisani kati yetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utuimarishe katika njia zako takatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uinue mioyo yetu itamani kufika mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ulinde salama msafara huu kwenda kumsindikiza ndugu yetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, umjalie mtumishi wako Padre Rochus Conrad Mkoba huruma yako na maondoleo ya dhambi zake zote, ili kwa maombezi yetu mema apate msamaha aliyotumaini daima, asipate adhabu kwa sababu ya matendo yake, maana yeye alijitahidi kutimiza mapenzi yako, na kwa vile imani ya kweli ilivyomuunganisha na waamini hapa duniani, hivyo pia huko mbinguni. Huruma yako imweke katika jamii ya malaika na watakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Tuombe. E Mungu, viumbe vyote vinaishi kwako, na miili yetu inapokufa haipotei kwako, bali hugeuzwa kuwa bora zaidi. Basi twakuomba sana kwa wema na huruma yako uirehemu roho ya mtumishi wako Padre Rochus Conrad Mkoba, na uyafute makosa yaliyompata alipokosa kutimiza mapenzi yako kwa hila ya shetani na kwa udhaifu wake mwenyewe. Waamuru malaika wako watakatifu waipokee roho yake na kuipeleka katika ufalme wa mbinguni, kusiko na uchungu wala sikitiko wala lalamiko, bali mahali zinapofurahi roho za waamini kwa heri na shangwe. Tena siku ya mwisho, siku ya hukumu, umjalie mtumishi wako Padre Rochus Conrad Mkoba kusimama kati ya watakatifu na wateule wako, apate kushiriki utukufu wa milele uliowawekea wale wakupendao. Ndio utukufu ambao jicho halijauona wala sikio halijausikia wala moyo wa binadamu haujautambua, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.
Pendwa, sasa baada ya muda tuelekee parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, mahali ambapo yatakapoadhimishwa masifu ya jioni hii, masifu ya wafu, na ambapo mwili wake utakesha hadi hapo saa 4 kamili kesho, misa takatifu itakapoadhimishwa ya kumsindikiza na kumwombea mpendwa wetu. Tuandamane kwa amani.
Amen.
Kubwa tu. Ona
Wafrate, nyimbo ya maombolezo tafadhali na ya matumaini. Anza wimbo wa matumaini.
Sasa na siku zote na milele.
Na milele. Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Ufike kama
Tupe leo mkate wetu wa kila siku,
Tupe leo mkate wetu wa kila siku,
tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
waliotukosea, katika kishawishi.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
mama wa wakosefu,
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Na milele. Amina. Ee Mungu Mwenyezi, mwenye huruma, ulimteua mtumishi wako Padre Rochus Mkoba awe mjumbe wa Kristo hapa duniani. Tunaomba sala na maombi yetu yamtakase, nawe umketishe pamoja na Kristo. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Padre Rochus Mkoba uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Ee Mungu unayeshika maisha ya mtu katika mikono yako mitakatifu na kumwekea kila mmoja hesabu za siku zake kwa kadiri ulivyonuia, uitazame sala ya kanisa lako kwa ajili ya mapendo ya Kristo. Uisamehe roho ya mtumishi wako, usiitazame makosa na dhambi zake, bali kwa huruma yako umpeleke kwenye furaha ya uzima wa milele mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Kwa huruma yako, kwa huruma ya Mungu, roho ya marehemu Padre Rochus Conrad Mkoba na roho za marehemu wote zipumzike kwa amani. Na sasa kama alivyoingizwa kanisani siku ya ubatizo wake kuanza safari yake ya milele ya umilele, na sasa tumuingize kanisani kumalizia safari yake hapa duniani na kuanza maisha yake ya umilele mbinguni.
Keti wakati tunaweka ishara za Kikristo kwenye jeneza la mpendwa wetu Mheshimiwa Padre Rochus Mkoba. Kitambaa cheupe. Katika ubatizo, ishara hizi zitawekwa na kaimu mwenyekiti wa mapadri wazalendo Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Mheshimiwa Padre Paul Malisa. Katika ubatizo, Padre Rochus Mkoba alimvaa Kristo. Tunamuomba Mungu ili sasa akuvike utukufu wake kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake Bwana, na kufurahia utukufu wa milele. Biblia Takatifu. Katika uhai wake, Padre Rochus Conrad Mkoba alikuza na kuitangaza Injili ya Kristo. Tunaomba sasa Kristo amlaki kwa maneno ya uzima wa milele akimwambia, njoo ewe uliyebarikiwa na Baba yangu. Msalaba. Katika ubatizo, Padre Rochus Conrad Mkoba alipokea ishara ya msalaba. Tunaomba sasa Kristo amshirikishe ushindi wake juu ya dhambi na mauti. Kalisi takatifu ya ibada. Katika Ekaristi Takatifu, Padre Rochus Conrad Mkoba alilishiriki fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Tunaomba Kristo amshirikishe karamu yake ya milele. Stola. Kwa sakramenti ya daraja takatifu, Padre Rochus Conrad Mkoba aliadhimisha sakramenti za kanisa. Tunamwomba Kristo kuhani mkuu ampokee kwenye ukuhani wa milele.
Mwana humpa uzima yeyote amchaguaye.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya 55 hadi 57. Kifo, ushindi wako uko wapi? Uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Kifo hupata sumu yake katika dhambi, nayo dhambi hupata nguvu yake katika sheria. Lakini tumshukuru Mungu anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Bwana.
Wapendwa ndugu zangu wote ambao tumehudhuria jioni hii kuanza mkesha huu wa kusali, ndugu zangu wanafamilia wa mpendwa wetu Padre Rochus Mkoba, wanafamilia wote, marafiki, wanajamaa wote ambao ni wa karibu kabisa kwa familia ya hayati Padre Rochus Mkoba. Ndugu zangu mapadre ambao tu ndugu Zake baba huyu aliyetutangulia mbele ya haki. Ndugu zangu watawa wa kike na wa kiume, wote ambao mmefika jioni hii kwa azma hii ya kumsindikiza ndugu yetu katika safari hii ya mwisho hapa ulimwenguni, nanyi nyote wengine wote ambao tuko hapa, waamini, walei, watu wenye mapenzi mema, watu wa madhehebu mengine au dini nyingine, na wasalimu tena kwa jina la Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi natoa pole sana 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 kwa wanandugu. Natoa pole sana kwenu nyinyi mapadre na kwa baba askofu wetu mkuu na askofu wetu msaidizi kwa msiba huu. Na ninapotoa pole hizi, ninalo tumaini kubwa kwamba sisi tunajua kwamba kifo cha Mkristo sio kupotea, bali kifo cha Mkristo ni kurudi nyumbani kwa Baba. Kwa hivyo tuko hapa na taratibu hizi zilizopangwa za kufanya mkesha na kuanza na masifu haya ya jioni, kwa kweli inatia moyo, na tunaomba sala hii iwe kweli ni chanzo cha kuwapatia moyo mkuu ndugu zetu waliofikwa na msiba huu, ndio sisi wenyewe hapa na wengine ambao hawako hapa. Neno lake Mwenyezi Mungu kama tunapolisoma kwa siku ya leo katika barua ya Mtume Paulo kwa Korinto, barua ya kwanza sura ya 15 aya ya 55 mpaka ya 57. Mtakatifu Paulo anaongea na kifo, anasema kifo, ushindi wako uko wapi? Neno hili linatugusa. Ewe kifo, ushindi wako uko wapi? Na uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Alafu anajibu yeye mwenyewe Mtakatifu Paulo akitupa tumaini, anasema kifo hupata sumu yake katika dhambi. Dhambi ndiyo inayoleta kifo. Alafu anasema nayo dhambi hupata nguvu yake katika sheria, maana ni sheria, usifanye, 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 lakini kinyume na upendo. Kwa hivyo inapata nguvu zake katika kutushitaki kwamba tumekosa. Lakini anasema yeye mwenyewe hapa, anasema lakini tumshukuru Mungu anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo ameshinda kifo. Kristo ameshinda mauti. Kristo ni uzima. Kristo ni ufufuo. Sasa ndugu zangu, Baba Mkoba tumekuwa naye tukifanya kazi naye kwa muda wa parokia kadhaa hapa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Wengi labda hawafahamu, ndiye mwasisi wa parokia ile ya pale Unga Limited pale, na kanisa lile akiungana pamoja na Wakristo wamekuwa mstari wa mbele kulijenga na kuweka altari ile nzuri na ile tabernakulo katika moyo Aliyokuwa nao wa kumpenda sana Bikira Maria, moyo safi wa Maria na vile vile moyo mtakatifu wa Yesu. Ndivyo nilivyomfahamu mtu aliyejaliwa karama, aliyejaliwa pia roho ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Nakumbuka akiniambia, Baba Askofu, tutakapotabaruku kanisa hili na kuomba moshi mwingi wa ubani na upae na upae mpaka kanisa lote lijae utukufu wa Mungu. Tulifanya kazi hiyo toka asubuhi nafikiri mpaka saa 10, akiwa na furaha kubwa mno. Kuna mahali pengine si juu yangu mimi kusema, kiongozi wa jimbo atasema, lakini nimekuwa pamoja naye pamoja nanyi tukifanya kazi kwa pamoja. Amekaa hapa St. Teresa katika kanisa hili kuu. Mafundisho yake mengine nayakumbuka. Kuna moja ambayo sisahau. Aliongea juu ya yule aliyedhulumu watu, yule Osama yule. Akaniambia, Baba Askofu, jamani, mwanadamu amekuwa mbaya mpaka kufikiria kuua watu wote wale kwa ndege zile zote alizopanga na watu maelfu na maelfu. Akaniambia, baba, unajua Ibilisi amegutuka kule motoni, na Luciferi akaita kikao, watu wamekaa, si watu, mashetani yamekaa kikao, na Luciferi akasema, jamani, huyo Osama huyu amewaza jambo baya na kutenda jambo baya ambalo sisi mashetani hatujawahi kulifikiria. Kwa hivyo akifa huyu asiruhusiwe huku motoni. Sasa Mkoba ndio ni kwa soga, lakini alikuwa ana namna yake ya kueleza watu mafundisho. Kila mtu amepewa karama yake. Baba huyu alipewa karama ya kufundisha, karama pia ya kueleza kitu mpaka kikuguse. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa kwa kanisa letu. Nilifuatilia hata mpaka kujua alikozaliwa na mwaka alikozaliwa, na nikajua shule alizopita na baadaye hata alivyoendelea polepole kukua hatua kwa hatua, na hata baadaye akaenda tena kujipiaisha katika maisha ya kiroho katika chuo chetu hicho cha kule Kuwea huko katika chuo cha Afrika ya Mashariki. Na gusia tu ili tunaposali tujue tuna mwenzetu ambaye japo hayupo hapa, lakini yu ndani yetu na ameacha alama kubwa sana katika kanisa kwa majitoleo yake, lakini kwa ule uwiko aliokuwa ameuweka wa kuweza kufikika kwa urahisi. Ninamshukuru Mungu kwamba nimefaulu kabla hajafariki kumpa baraka ya pekee kabisa. Namwomba Mwenyezi Mungu, yeye ambaye haangalii makosa ya watu, anatusamehe dhambi, anatusamehe kila kitu. Yeye ndiye anayetoa karama, alimpa karama ya uchungaji, karama ya upadre, karama ya unabii, kuweza kuinua yaliyoanguka kwa namna alivyojaliwa na kuzuia mara nyingi mabaya yasitokee, bali mazuri tu yatokee. Hiyo ndiyo furaha iliyo ndani ya moyo wangu kuona kwamba huyu ndugu yetu Mkoba, tulimuita Mkoba, tunamuita Rochus na tunamuita Baba Mwema. Kwa nini? Yeye umpigie tu simu, jawabu lake Hiyo Baba mwema. Sasa unaona hiyo kitu ni tunu, ni zawadi kwa ndugu yetu aliyelala, lakini ambaye yu macho pamoja nasi katika ulimwengu wa roho. Nagusia tu kwa sababu ni masifu ya jioni. Nikakumbuka neno ambalo Yesu alilisema katika Injili ya Yohane sura ya 3. Kuna yule mjalimu Nikodemo alienda kumuuliza Yesu, haya mambo mimi siyaelewi sana, lakini kwa kuogopa macho ya watu akaenda usiku. Na alipouliza, alipoambiwa usipozaliwa mara ya pili huwezi kuurithi ufalme wa Mungu, kajiuliza tazaliwaje mara ya pili? Naongea juu ya Mkoba. Baadaye hakujibiwa, hakuelewa. Alipoambiwa Roho Mtakatifu huvuma apendapo, hujui anakotoka wala anakokwenda, lakini nguvu yake unaitambua. Hapo ndiko alimjibu swali lake alilouliza, maana alisema hivi Yesu, wote anipao Baba sitamtupa nje hata mmoja. Na hilo likathibitishwa zaidi katika sura ya 6 ya Yohane, wote anipao Baba sitamtupa nje kamwe, kwa sababu sikuja kuhukumu ulimwengu, bali nimekuja kuuokoa ulimwengu, ili yeye aniaminie mimi apate huo uzima wa milele. Wapendwa ndugu zangu, kwa namna yoyote ile, Baba alimpatia Kristo Rochus Mkoba, akamwambia, mwanangu huyu ndugu yako. Naye anasema wote wote anipao Baba sitamtupa nje kamwe, maana nimekuja kutimiza mapenzi ya Mungu. Tuwe na tumaini, ndugu yetu hajatupwa. Mungu kampokea, Kristo kampokea, akamkomboa. Siku ile ya ubatizo kamwingiza kanisani, akawa mwana kanisa, akawa mwana wa Mungu, mrithi wa ufalme wa Mungu. Hata siku ya leo mwili wake tunauleta tena kanisani, tunaona hiyo nguvu ya Mungu ya uzima na ufufuo iliyojaa ndani yetu, mimi na wewe. Wale ambao Baba amempatia Kristo hatamtupa nje hata mmoja. Hiyo ndiyo tumaini tulilo nalo, na tunapoongea juu ya tumaini lisilo hadaa, hasa kwa mwaka huu tunapoendelea kufanya jubilei, kujiandaa vizuri kwa jubilei hii ya kanisa ya ukombozi, tunaita ni ya ukombozi, mwaka huu wa 2025 tunasema matumaini yasiyohadaa ndiyo hii. Tunatumaini ndugu yetu amelala, lakini yu hai. Kristo amempokea na akamtazama huyu, na yeye akamtazama Kristo, alafu akamwambia, nenda ukawaguse watu wangu wa Arusha kwa kipindi ambacho nimepanga, na yeye amepanga hivyo tangu mwaka ule alipozaliwa wa 1961, na sasa ametimiza safari yake hapa duniani. Mapenzi ya Mungu ni kwamba sisi sote tupate wokovu.
Ndiyo maana tumekabidhiwa kwa Kristo, tunaitwa wa Kristo, na kama tu wa Kristo tu Kristo wengine. Kwa hivyo Baba ametukabidhi sisi, amemkabidhi mwanaye, ametupeleka kwa mwanaye, na mwanaye ametupokea, naye huyu mwana hakuna. Je, ni ndugu yetu huyu ambaye ameitwa na Mungu kwa sababu amekufa tutengane na Kristo? Hakuna, hakuna chochote. Na mwisho anafikia mahali anasema wala kifo hakiwezi kututenga na upendo wa Kristo. Kwa hivyo sisi tunapokuwa na tumaini hilo, tutumaini pia kwamba ndugu yetu, rafiki yetu na mwenzetu Rochus Mkoba yuko mbele yake Mwenyezi Mungu anatuombea. Ndiyo, labda tumekuwa na madhaifu hapa na pale, kwake Mwenyezi Kristo amemaliza yote. Alipokufa msalabani akatuosha kwa damu yake takatifu, na anaendelea kutuosha ili tuwe watakatifu pamoja na watakatifu wote wa mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Nitafurahi na kushangilia kwa sababu ya upendo wako na huruma yako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hao Baba watakuja kwangu, mimi kamwe sitamfukuzia mbali yule anayekuja kwangu.
Kwamba Injili yetu inayokabiliwa na mauti itabadilika na kuwa kama mwili wake wa utukufu.
Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, wewe ni uzima na ufufuko wetu. Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ulimfufua rafiki yako Lazaro kutoka wafu.
Bwana wewe.
Mwokozi mwenye huruma, ulifuta machozi yote ulipomrudishia yule mjane wa Naimu mwanaye wa pekee. Wafariji wale wanaolia kwa kufiwa na wapenzi wao.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuko wetu.
Kristo mkombozi wetu, angamiza utawala wa dhambi katika miili yetu inayopaswa kufa. Utujalie tusipokee mshahara wa mauti, bali tupokee zawadi ya uzima wa milele.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuko wetu.
Kristo Mwokozi wetu, watazame wale wanaoishi bila matumaini na hawakujui wewe. Wawezeshe kuamini juu ya ufufuko na juu ya maisha ya ulimwengu ujao.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuko wetu.
Ulimwezesha kuona yule mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa, na ukayafungua macho ya imani yake. Wafunulie uso wako marehemu ambao hawajauona utukufu wako.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuko wetu.
Bwana, uwe na huruma juu yetu wakati tunapoyaacha makao haya ya duniani. Ututayarishie makao ya milele huko mbinguni.
Bwana, wewe ni uzima na ufufuko wetu. Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tusali ile sala aliyotufundisha Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako Conrad Mkoba kutoka wafu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mstaafu Josaphat Louis Lebulu kwa kutuongoza katika masifu.